Kyagulanyi Ssentamu Robert, swear in the name of the Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution. So help me God.
Kwa kauli hiyo akathibitishwa kuwa mbunge wa Kyadondo Mashariki rasmi. Ila huyu ni mtu wa drama, na kama mbunge huru, vyama vya kisiasa vikiwemo chama tawala cha NRMO na vya upinzani vikaanza kumng'ang'ania. Yeye mwenyewe kwa ugeni alikuwa hakutarajia. Vuta huku, vuta kule, wote wakimtaka, kwani anakuja wakati wa mikakati bungeni. Mbele ya spika anaelezewa upande upi na upi, kisha kupewa ramani itakayomsaidia katika kazi yake, katiba na sheria na taratibu za bunge. Lakini drama haijakamilika hadi pale anayeongoza wabunge wa chama tawala anapomsindikiza kwa kutembea kwa swag la wanamuziki. Hatimaye anakaa na biashara ya bunge kwanza. Bobi Wine anaingia bunge wakati kuna maswali makubwa ambayo mchango wake utakuwa muhimu. Kwanza, kuna tetesi kuhusu kufuta kitengo kinachohusu umri wa rais, njia ambayo wengi wanaona ni kama ya kumfungulia Rais Museveni kuendelea kutawala Uganda baada ya miaka zaidi ya 30. Pili, kuna mambo ya afya, mikopo na madeni ya taifa na kadhalika. Lakini drama ilianza hata kabla ya kikao cha bunge. Kwanza, Bobi Wine alikuja pamoja na mkewe katikati ya umati wa watu. Kama maselebu walitembea wakielekea hazina ya sheria huku wakishangiliwa na wafanyakazi na waandishi wa habari bungeni.
Ni hapo Bobi Wine sasa anakaribia kuingia ndani ya bunge kwa mara ya kwanza kabisa, yeye na mkewe Barbie. Nafikiri wako katika hali ya furaha, ni kungojea tu hadi wakati ambapo watachukua kiapo, watakapokula kiapo kuwa wabunge. Lakini wafanyakazi wa bungeni wote wametoka nje kuja kusherehekea ushindi wa Bobi Wine. Bado upendo ni mkubwa, lakini labda swali muhimu ni kwamba je, ataweza kutekeleza yale aliyoahidi waliompigia kura?
Mtoto wa ghetto ameingia parliament.
Asante sana.
Kisha wakapelekwa kantini ya bunge kabla ya kutenganishwa ili Bobi Wine akale kiapo.
Nze nga mpulira bulungi nnyo.
Lakini pia ndani ya gari la mbunge mteule mlikuwa pasta mtoto mdogo wa miaka 7 ambaye amepata umashuhuri wa kumwombea ushindi Bobi Wine wakati wote wa kampeni.
Musabira. Kabaka
Leo hakupitwa na maombi pia.
Katonda wange nga buli omu kusaba alina ebizibu Mukama wange jangu obayambire obusaasire kitange Katonda Katonda balina ebizibu taata.
Baada ya biashara ya kwanza bungeni, swali nyeti la kazi yenyewe inayomngojea Bobi Wine.
I came here to represent the common people, not any politician and not any political party.
Bobi Wine anasema, nimekuja hapa kuwakilisha mtu wa kawaida, si wanasiasa au chama fulani.
I intend to be friends with everybody because I want to preach to them the same way I've been preaching to the common people.
Nitashirikiana na wabunge wote ili niweze kufikia malengo yangu, hasa nikiwahubiria yale yale yaliyonipa ushindi.
I believe that I can cause some influence in the people of the members of parliament because they're also human beings. I believe I can communicate to them exactly what's happening on ground because, as you know, many members of parliament, with all due respect.
Wanasiasa wengi wamekata kitovu kilichokuwa kinawakutanisha na raia, na hivyo ni muhimu niwaambie kinachoendelea mitaani. Wakati wa kuondoka, na Bobi Wine alikuwa amekubaliwa kuingia bungeni na wafuasi 80 tu. Maelfu walibaki nje, fursa yao kumwona honorable mpya. Polisi inasema operesheni hii ilikuwa kubwa ila isiyo na wasiwasi, kwani hawakutarajia ghasia zozote kutokea.
Bobi Wine sasa hatimaye baada ya kula kiapo anatoka nje ya bunge, anapepea kwa wafuasi wake, amechukua katiba mkononi na anawaambia, naenda kufikishia habari zenu, taarifa zenu kama vile mnavyozitaka. Tayari watu wanaanza kulala chini, kuna wale ambao wanapiga tizi kwa kumfurahia mbunge wao.
Kasim Kaira, Azam News, Kampala.